Akizungumza kwenye mahafali ya kuwatunukia shahada ya kwanza ya teolojia wachungaji wa madhehebu ya Kikristo waliohitimu mafunzo yao katika chuo cha Jerusalem Pentecost Bible College yaliyoambatana na ibada maalum ya kumwombea Rais Dr. John Pombe Magufuli na taifa kwa ujumla iliyofanyika katika kanisa la Pentecost Restoration PRC lililopo manispaa ya Kahama, akasema.
Kama lingetokea hili tatizo mathalan ile ya mwaka jana kitu corona, lingetokea vipindi vingine kabla yake au baada yake, nafikiri na sisi tungekuwa rock mfunguni, sio rock down tena. Yaani tungekuwa zaidi ya down, mfunguni kabisa. Na tukiwekwa mfunguni maana yake tunaishia huko huko kimya kimya. Lakini unaonaje mwenye hekima akasemaje? Sijui kama unanipata hapo umuhimu wa hekima. Mzee wa Chato akasema, jamani, hapa hakuna cha rock down wala mfunguni. Hapa tunaye Mungu anayeweza, tunaye anayeweza. Hata wanasayansi wakishindwa, Jehova hajashindwa. Hata madaktari wakisema dawa zimekwisha, Mungu hajamaliza uwezo wake wa kuwaponya Watanzania.
Tunamshukuru Mungu tumepata neema ya kumwombea Mheshimiwa wetu Rais John Pombe Magufuli kwa kazi anayoifanya. Ni kiongozi anayemjua Mungu, ni kiongozi aliyejaa hofu ya Mungu, ni kiongozi anayetuongoza Watanzania katika kumuomba Mungu, na hasa ilipojitokeza janga hili la Corona katika nchi ya Tanzania, alituhamasisha watumishi wa Mungu, wachungaji na Watanzania tuombe. Na kweli baada ya kutusomea kipengele kile kilichoandikwa katika Mambo ya Nyakati wa Pili sura ile ya 7 mstari wa 14 ya kwamba ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekeza na kuomba na kutubu dhambi zao, ndipo nitakapoiponya nchi yao na nitaponya nchi yao na nitawasamehe dhambi zao. Kwa kweli tangu tulipotubu Tanzania tumeona neema kubwa sana ya msamaha wa dhambi, ya uponyaji. Watu mataifa yote duniani wanajifunza Tanzania kuna nini. Napenda kuwatangazia dunia yote ya kwamba Tanzania tuna Mungu, kwa sababu kiongozi wetu ana Mungu na sisi tuna Mungu. Hatuna zana nyingine tunaojivunia zaidi ya Mungu, na hatuna hofu kwa magonjwa yoyote yanayokuja Tanzania.
Umuhimu wa elimu ya Biblia. Tunapoangalia umuhimu wa elimu ya Biblia, ni ukweli usiopingika kuwa elimu juu ya Biblia ni swala linalohitaji kuendelezwa, na katika manispaa yetu ya Kahama kuwa na chuo cha Biblia, kwani chuo cha Biblia ni jiko linalotengeneza watumishi safi na walio bora.
Kwa upande wao wachungaji waliotunukiwa shahada hiyo wamesema mafunzo walioyapata yameongezea ujuzi katika kuihubiri Injili ya Bwana.
Kwa huduma yangu wategemee kupata vitu vikubwa sana. Kwanza nikiangalia elimu niliyoipata ngazi ya degree ni elimu kubwa sana, na najua nitaifikia jamii kubwa sana, kwa sababu nikiangalia hata age ya umri wangu bado ni kijana mwenye nguvu. Kwa hiyo nitautumia ujana vizuri kuelimisha jamii na kukemea ubaya na kutunza amani kama tunu ya taifa, kwa sababu kiongozi wa kiroho ni kiongozi ambaye ni kiongozi kwa jamii na katika ulimwengu kwa ajili ya kuelimisha, kukemea mabaya. Jamii itegemee vitu vikubwa, vitu konki yani.
Chuo cha Jerusalem Pentecostal Bible College tawi la Kahama lilianza tarehe 6 mwezi wa kwanza mwaka 2020 na wanafunzi likiwa na idadi ya wanafunzi 12 na waliobahatika kumaliza masomo ni wanafunzi 8.